Tunapozungumzia kukua kwa entertainment industry, basi tunazungumzia pia na mafanikio ya wasanii ambayo wanakuwa nayo obvious. Hatuwezi kusema kwamba muziki wetu umekuwa wakati wasanii hawatuoneshi vitu ambavyo vinaweza kutudirect sisi kujua kwamba muziki sasa umekuwa. Harmonize jana ameonyesha studio yake mpya ambayo anaijenga pale Konde Music Worldwide. Kwa taarifa za chini ya carpet ni kwamba pamoja na muonekano huo wa studio kuwa bora na wa kuvutia sana, lakini mpaka sasa ile studio imeshakamilika kwa 60%. Kwa hiyo kuna 40% Sarafina ile studio haijakamilika. Na studio iko Mbezi Beach pale nyumbani kwake Harmonize kwenye gorofa kabisa.
Ndio maana nika hivi inaonekana bahari kwa nje au mimi ndo niliiweka bahari kwa macho yangu?
Labda
Niona kama view nzuri nje na nini. Sema view ni nzuri kweli kweli na nafikiri wasanii pia wangeifanya hii hata kama sio wanafanya studio za biashara, lakini kila msanii angekuwa na studio.
Yeah, of course ni muhimu msanii kuwa na studio kwa sababu sometimes kazi ya sanaa kuna muda unapata idea ukiwa nyumbani kwako.
Hamna mtu yuko macho muda huo.
Alafu pia msanii sio kuzurura zurura. Usipokuwa na studio yako, mfano unataka kwenda kwa Mr. T-Touch, Mr. T-Touch by the time yuko na session, umeelewa, ya msanii mwingine. Hawezi msanii mwingine akaacha kwa ajili yako. Lakini ukiwa na studio yako wewe ni rahisi to call. Ukiwa na studio yako na producer wako ambao ana uhakika kwamba hata kama umefanya kazi na makochari, utampigia simu B-boy pale, bwana B-boy ni record. Na siku hizi wasanii wenyewe wanajua kujirekodi, unajua eh. Kwa hiyo yeah, anajirekodi mwenyewe anamaliza, umeelewa?
Yeah, which is good.
Kwa hiyo ukiwa na studio yako unakuwa na uhuru wa kutengeneza nyimbo zako muda wowote, dakika yoyote, bila kuwa na kikwazo chochote. Ni which hapa sasa tunasema kwamba kwa sasa hivi wasanii wameamka sana. Wasanii wengi siku hizi wana studio.
Yeah.
Diamond ana studio, Rayvanny ana studio, Mbosso ana home studio pia, Kusa pia ana studio.
Safi.
Yaani wasanii wengi sasa hivi wana studio. Marioo ana studio, yeah.
Anakusa naye?
Na tutapata exclusive pia this Sunday kwenda kutembelea studio yake mpya. Lakini pia Marioo ana studio.
Mashallah.
Hivyo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo wasanii sasa wameamua kuinvest wao kwenye biashara yao. All in all, hawa wasanii wote wana biashara, wana studio, lakini tunazungumzia muonekano wa studio. Unajua mimi nimeona studio nyingi, nimetembelea studio nyingi, lakini kuna studio ambazo ukienda ukuta vifaa vya kisasa, muonekano ni mzuri.
Ulienda pale pale?
I don't know. Umeelewa? Ukiangalia mfano studio ya Zombie, studio kali sana.
S2 Kids.
Umeelewa?
Pluto Republic.
Studio kali sana, ile studio ambayo ni nzuri.
Ya kimataifa, eh?
Unajua ukiwa na studio nzuri, msanii yeyote anaweza kufika akafanya naye kazi. Umeelewa? Unajua sometimes usoka na studio au location ya studio kama sehemu ya mwisho. Hata
Umenikumbusha kuna kipindi kuna msanii alikuja hapa na producer sitamtaja, akawa anahangaika studio ya kwenda kufanya kazi na huyo msanii. Kwa nini? Kwa sababu studio yake haina muonekano huo mzuri. Unajua studio nyingi unakuta jina kubwa, lakini ukienda studio unakuta nilitarajia kikubwa zaidi ya hiki. Lakini kuna studio ukienda mwenyewe unasema yeah, sikujua kama ni kubwa zaidi ya nilivyofikiria.
Yeah. Yeah, sasa ndo hivyo kwamba Harmonize amefanya investment kubwa sana. Angalia jinsi ambavyo studio jinsi ilivyo, unaweza kukupa picha kwamba ni kiasi gani cha pesa kimedondoka hapa. Hii ni visual studio, yani studio fulani ambayo ukiangalia unaona kabisa ni studio ya kisasa, studio yani studio ya kisasa.
Kama AI kumbe kweli.
Na by the way, utamtafuta designer ambaye amedesign ile studio ndio ambaye amedesign studio zote za Bongo unazoziona za wasanii hizi kubwa za Zombie, za Rayvanny. Dogo tu mmoja ni Mtanzania ambaye kafanya hivyo.
Hivi ni yule alikuwepo siku ile pale?
I don't think.
Nakumbuka kama nimewahi kukutana na huyo mtu.
Yeah, ni Mtanzania nilifanya vile na ni dogo tu fulani hivi ambaye ndiye ambaye amehusika kutengeneza studio ya Diamond amefanya pia,
Yeah. Yeah, ni huyo, yeah.
ya Rayvanny amefanya studio nyingi sana ambazo unaziona zina muonekano mzuri kwa sasa Tanzania. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kumbe tunapaswa pia kufanya investment. Unajua msanii wa nje anapoona kwamba msanii wa Tanzania, okay, jamaa wako vizuri, anaona hatua za muziki wako. Muziki wako una thamani, una pesa nyingi ambazo unajigenerate. Huwezi ukasema ni msanii mkubwa, unakaa sehemu local, studio yako local, hujulikani unarekodi wapi official na nini, in which inakuwa si nzuri pia.
Yeah. Harmonize ni moja kati ya watu ambao I'm sure wote tunajua kwamba anapenda sana mambo ya media. Mambo ya media na studio hayajapishana sana.
Yeah.
So unavyomuona, unajua kuna kitu mtu akifanya unasema kabisa ili jambo lake. Ni kama marehemu mzee Magufuli, tulikuwa tunajua kwamba anapenda mambo ya ujenzi. Si uliona na yeye mwenyewe mambo ya ujenzi yalikuwa yanafanyika. Yaani ni kitu ambacho mtu anakipenda.
Yeah, sure.
Same to Harmonize. Harmonize anapenda sana mambo ya media. So haya mavifaa kabisa, na I'm sure anajua kabisa hivyo vifaa kwamba hiki kizuri, hiki hivi, hiki hivi, kwa sababu anafuatilia, ni kitu ambacho anakipenda. So Naona kama tutaendelea kuona studio yake inaboreshwa zaidi na zaidi kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Na nafikiri ameshare sehemu ndogo sana ya studio yake. Bila shaka.
Yeah, sure.
Ile sio studio nzima, yani atuonyeshe kwamba hii ni wapi, ni wapi. Ila kipande kidogo tu kimetukosha. Ni studio kali sana.
Yeah.
Harmonize ni mtu wa mambo ya media, so nafikiri anajua anachokifanya.
Yeah, of course, in which ni challenge pia kwa wasanii wengine. Ni challenge, lakini mimi bado nalia na sawa, yeye Harmonize amecategorize kama ni Konde Music Studio, sio studio yake binafsi, ni studio ya lebo. Lakini location ya studio, sehemu ilipo, nahisi itafunga baadhi ya vitu. Mfano, tunapozungumzia Marvin, ni ofisi, ni studio ya lebo. Msanii yoyote ya lebo ana uhuru wa kwenda muda wote. Harmonize ni studio yake, ni studio ya lebo, lakini iko nyumbani kwake. Hivi unajua mtu kitu kishakuwa nyumbani kwako, sidhani kama msanii Ibraah anaweza akaenda muda wote, japokuwa wao kikawaida anaweza kwenda kwa sababu niko bro, lakini huwezi kwenda nyumbani kwa mtu saa 9 usiku unataka kurekodi. Lakini studio ikiwa ni ofisi ya lebo ambayo iko sehemu tofauti, ina sound poa zaidi msanii kuja na kufanya kazi kwa uhuru. Mfano, kuna muda Harmonize anataka kuwa na familia, ana kina Zuu anacheza pale nje na nini, sawa, ana mke wake, labda mwanamke wake, inampa uhuru gani? Unajua wasanii wanakuwa wakijaga studio wana vibe zao, wana lifestyle yao. Watu wengine wanakuja na bebes, wanakuja na nini, inajenga picha gani? Kuna lugha zingine pengine zitatumika ambazo sio sawa. Inajenga picha gani kwa wasanii wengine ambao wapo ndani ya lebo? Tunamzungumzia Ibraah leo, lakini kesho anaweza kuwa na lebo, kesho anaweza kuwa na msanii mwingine. Inakuwaje uhuru wa kufanya kazi kwenye hiyo studio? Kwa hiyo naamini ni jambo zuri kalifanya, lakini ingependeza, mimi nasema ingependeza kama wasanii sasa wangekuwa kama vile Rayvanny alivyofanya. Rayvanny ana nyumbani kwake, lakini ana ofisi ambayo inajitegemea. Ukienda Next Level Music utakutana pale. Kuna wasanii ambao wanatakiwa waje pale, waje kwenye lebo, wanakuwa inspired, umeelewa? Waje kutembea. Lakini pale mtu akija studio anakuja nyumbani pia kwa Harmonize, ni which yeye kama Harmonize anataka privacy zake pia.
Kama msanii, hata kama hataki privacy, lakini in brand way haijakaa sawa.
Yeah, anataka privacy zake pia na brand way inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo naamini sasa hata Diamond pia.
Hata mambo ya ulinzi, unajua haya mambo sisi tunaona kama ni kawaida, lakini hawa wasanii wetu mimi naonaga ni tunu zetu, zinatakiwa zitunzwe. Kwa vyovyote vile ulinzi ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa viwe kipaumbele kwao.
Yeah, sure.
Unajua sisi tunaweza tukaona ni kawaida kwa sababu haijawahi kutokea tatizo lolote kwa msanii. Ndio tunaishi nao kawaida na nini, lakini hawa watu hivi ushakutana na mtu anamchukia mtu, hamjui, hajawahi muona, ila tu kuna stori zake ashasikia anamchukia. Kuna watu wana chuki za ajabu. Kuna mtu yuko radhi kufanya chochote basi tu na wewe hujamfanyia chochote, sijui unaelewa.
Yeah. Yeah, sure.
Hawa wasanii au watu maarufu ni watu ambao wana maadui wengi na wana mashabiki wengi.
Yeah.
Kwa vyovyote vile ulinzi ni muhimu sana.
Ni muhimu sana.
Sasa kama ni lebo ya biashara, ukisema lebo ya biashara ina maana sio Konde Gang tu ndo wa rekodi. Mimi naweza nikaamua leo nataka kuingia kwenye muziki, mnalipia shilingi ngapi?
Yeah.
Milioni 10.
Au mfano nataka kufanya consultation na lebo ya Konde Music Worldwide. Nikienda pale nimeenda nyumbani kwa Harmonize. Si ndio? Kuna ofisi za Konde Gang sasa hivi, utaambiwa ni pale pale. Mara ya kwanza walikuwa na ofisi, Harmonize anakaa nyumbani kwake, lakini kuwa kuna ofisi nyingine. Umeelewa? Lakini sasa hivi ile ofisi ya Mbezi ilifungwa.
And then what happened?
Sawa? In which akahamishia nyumbani kwake, kana studio pale pale. Si jambo baya kwa msanii kuwa na studio, lakini ninachomaanisha mimi ni kwamba vitu kama hivyo, scenario kama hivyo, mtu anataka kuonana na uongozi wa Konde Music Worldwide, anataka kufanya biashara na Konde Music Worldwide, msanii anataka kwenda kupeleka kazi zake Konde Music Worldwide, anataka kurekodi na Konde Music Worldwide, anafanyaje?
Wataonana hoteli. Nafikiri our brother Konde, you better than that. Yani unajua
Sio mimi, sio Harmonize peke yake, wasanii wengi. Msanii pekee ambaye mimi ninasema ninafahamu taarifa zake, ana studio ipo sehemu tofauti na nyumbani kwake. Nay wa Mitego ana studio yake.
Si Diamond pia iko sehemu tofauti.
Diamond iko nyumbani kwake.
Diamond ana studio nyumbani?
Nyumbani kwake ana studio nyumbani kwake.
Sio pale Wasafi jengo la huku pembeni ndo studio.
Hapana, ni nyumbani kwake.
Bank. Ni nyumbani.
Ni nyumbani kwake. Ni nyumbani kwake studio.
Hivyo.
Umeelewa? Ni nzuri, studio nzuri sana. Unajua ukiangalia studio ya Diamond, yeah.
Basi Harmonize kafuata kwa babake, case closed.
Harmonize naye the same.
Mario the same studio yuko nyumbani kwake.
Sasa Mario studio yake ni home studio, sio ya biashara.
Usisahau Mario na lebo. Au umesahau kama Mario na lebo?
Na nyie. Kwani ili uwe na lebo inakuwaje?
Unajisahaulisha.
Mbona mnanichanganya?
Sasa ana lebo yake Bad Nation.
Kwa no, lakini kwani yeye amewahi kusema na studio kwamba
Bad Nation na lebo na msanii usisahau.
yeah, kuwa na lebo na msanii haimaanishi studio alionayo nyumbani ndo ya lebo.
Sasa maana yake okay. No, kwa hiyo inamaanisha kwamba Bad Nation haina ofisi. Si ndio?
Haina. Wewe unaijua ofisi ya Bad Nation?
WCB haina ofisi.
Inayo.
Iko wapi?
Diamond nakutetea sana ndugu yangu, lakini kama nashindwa huko mbele. Kwani ile ya pembeni ya Wasafi, ile Wasafi Media pembeni.
No, ni Wasafi Media, yote ni production ya Wasafi Media ile. Yote pale upande wa TV umegawanya huku radio, huku TV, unafanya production ya vipindi, vyote vinafanyika kwa jengo lingine na huku jengo lingine.
My brother, where are we going as country?
Umeelewa? Kwa hiyo ni muhimu sasa wasanii kuwa na ofisi zao au lebo kuwa na address yao ya kibiashara kama vile ilivyo Next Level Music. You can go there anytime by consultation tu ukiwa nayo unaweza ukaenda pale kwa sababu ni ofisi, yani ni official office. Ukiweka nyumbani kuna baadhi ya vitu unajifunga kwa baadhi ya watu kufanya kazi. Kwa hiyo nimekuja kurekodi pale, mimi nataka kuja kurekodi pale au kufanya biashara.
Mimi licha ya kazi.
Ghafla bin vu nimefanya consultation na Bibo, naingia pale getini nakutana na shemeji yangu labda yuko pale amevaa namna fulani. Ina sound vipi?
Huyu naye bana huyu.
Sasa niko nyumbani eti Lanka.
Huyu mshikaji vipi huyu?
Kwa sababu chini kuna swimming pool pale.
Alafikiri Harmonize anakaa ghetto la chumba kimoja.
Listen to me. Maana yangu ni kwamba pale kuna swimming pool.
Au anaogelea?
Yaani ile studio ilivyo hapa iko hapa, sikiliza.
Studio si iko upande wa pili, wewe unatafuta nini kuangalia swimming pool?
Studio iko hapa, swimming pool iko hapa.
Studio iko kwa huku Liki.
Studio iko, ukiingia jengo jipya lile studio. Nikwambie jengo jipya ukiingia pap ambapo mara ya kwanza Harmonize aliwekaga kwamba anataka kufanya gym. Sawa? Ukiingia hivi hapa kuna gorofa mpya imejengwa, gorofa moja tu, chumba kimoja imejengwa.
Hey, sijaenda Konde Village muda mrefu.
Yeah, ambayo alikuwa anataka kufanya, alikuwa anataka kufanya gym.
Kuna ghorofa umeenda lini?
Lakini ndo sasa hivi imekuwa ni studio. You understand? Home, yani utakuwa na home gym. Unajua alikuwa addicted na mazoezi.
Afu kwa nini awe na home gym bana? Awe anaenda huko gym.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa pale ukiangalia mtu amesimama pale session na mtu pale unaangalia haya, shemeji anaogelea.
Asa we eti hiyo ni fact kweli? Kwani ukienda Coco Beach huoni watu wanaogelea?
Distraction. Umesema kwamba nimetoka na intention za kwenda Coco Beach.
Kwani umesikia kwake ndo anaoga bila nguo? Afu mshikaji.
Maana yangu huwezi kukaa swimming pool na unaoga, kuna namna, kuna vivazi vyake.
We nawe tafuta mpenzi wako, mtulie, ukiona vya wengine viache.
Na tunajua, sikiza, tunajua Harmonize aina ya watu ambao yuko nao. Alafu ndo anaoga pale, unamuona yuko na bikini.
Ina shida gani? Huyu hajaenda swimming huyu eh?
Sikiliza, uko zako. Sikiliza, ukitoka unaenda swimming kwa intentions za kwenda swimming, it's okay. Tayari mindset yako.
Ukiona maji jua ni swimming, watu wanaogelea hapo eti
Umeelewa? Umeelewa? Lakini sasa mimi natoka naenda kurekodi, naona kuna kitu pale chini, inakuwaje?
Liki, au labda kama ni wewe unazungumzia, lakini sisi hatuna shida. Mtu yuko swimming anaogelea, we good, we good.
Okay, all in all, just an advice kwa wasanii, ni muhimu kuwa na ofisi na maisha na mazingira yao ya kuishi.
Lakini mimi niliangalia kwa namna ya usalama. To be honest, Bongo tumekuwa ni watu ambao tunapuuza sana mambo ya usalama. Unajua kuna watu wawili, PNB Rock na Pop Smoke walifariki kwa kushare location, kama unakumbuka vizuri.
Huku msanii anaonesha kabisa, na hajalipo hata 100, anakuambia niko hoteli fulani.
Yani kwamba yuko sehemu fulani anaandika, alafu wabaya wake wanaona, wanaenda wanamaliza shughuli.
Anafanya vitu vyake.
Sasa kwa huku Bongo imekuwa ni normal watu kushare kwa sababu tu halijawahi kutokea tukio baya. Sasa unaona kama hivyo Harmonize, wewe unasema kwa upande wa swimming na nini, lakini mimi naangalia kwa upande wa usalama. Kwa sababu mtu yeyote ambaye anafanya jambo baya kwako hafanyi tu kwa mara moja. Yani pap ameshafanya uchunguzi, ashajua wapi anapita, wapi hapiti. Sijui ukifika kwa Harmonize wale walinzi kama wamekuzoea mara moja, mara mbili, mara tatu, mara ya nne, ya tano, sio atakuacha tu, anajua huyu ni wa humu humu tu.
Yeah.
Kwa hiyo umefika nyumbani unafanya tukio baya, unachimba, unakuwa umetupotezea tunu yetu, sio kitu kizuri.
Yeah, sure. Na okay.
Na nafikiri wasanii Harmonize na wasanii wengine mwanze kuzingatia usalama wenu kwa sababu nyinyi ni tunu ya taifa.
Yeah.
Oh yeah.
Bye bye. I think watu watakuwa wametuelewa.
Oh yeah.
Yeah. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.